Yeah, I know. Si mimi najua ni shoga.
So umesema wewe umefunza mpaka class
Class 8.
Na Mwiti?
Ameenda mpaka sijui madigiri mpaka akachukua ma certificate. Na hajawahi enda outside country, amebaki hapa kuona ile pesa ya TikTok. Haoni masomo yake ni muhimu. Sasa hii nimempea pesa mpaka ametoka jasho. Enda uangalie kama hajatoka jasho. Amesha Alafu Opnet wamechanuka.
Ametoka jasho.
Opnet wamechoka na hii vitu ya online. Wameona hao watu watawakula mpaka wa vanish. Angalia sasa hii nimempea pesa mpaka ametoka jasho. Mimi umeona nikitoka jasho because ya TikTok.
Na mbona umekimbia? Wewe pia umemogopa.
Ah, sitaki hiyo makelele vile anapiga na anatoka jasho, no. Alafu unajua yeye ni mchafu mchafu, anapakanga watu kwa vitanda mavi.
Nani mchafu?
Mwite anakuanga mchafu.
Oh, anapaka kitanda mafi.
Eh, sasa mashoga tufai.
Tunakumbuka Wage akimpiga juu alikuwa anataka kunini mkundu.
Owanga alipasua hapa because alipaka vitanda yake mavi.
Kwani umitia ogi?
Alienda ile kutombwa hakuwa ameosa mkundu vizuri akitombwa. Owanga alipiga hapa. Owanga si alipasua.
Aha.
Eh, nimempea pressure. Eh. Sasa hii anakutusi nasikia. Kuna mtu anaandika hapa anatusi Marsa.
Mimi hata kama nitusi mimi sina problem. Mimi nimezoea matusi. Na Mwiti mimi naweza mtusi vibaya sana.
Unajua leo ni Lion anataka watu wanamwambikia kwake no Lion today.
Mimi
Watu wanamwambia
Umejua Mwiti mimi naweza mtusi. Wacha nikwambie Geoffrey. Do you know mimi familia Mwiti nilikuwa naona hapa. Mimi juu sitaki kutusi watu. Sitaki, niliacha mambo ya matusi. Mimi naweza tusi Mwiti vibaya sana by the way. Naweza mtusi na evidence. Vile alikuwa anapata malion huku. Umejua, wacha nikwambie hata kumcall out asaidie ndio so mimi naweza mtusi Mwiti.
Sasa Anataka usiku kutafuta.
Guys, familia Mwiti alikuwa vibaya hapa. Even I niliemploy one of their cousins zake. So mimi najua mimi naweza mtusi vibaya sana na with evidence. So mimi sitaki kumpea hiyo sympathy apate lion.
Ah, yes.
So mimi sina
Mimi natusi akina Jennifer na Nyakwali.
Ha?
Natusi Jennifer na akina Nyakwali. Imefika saa 8 bado.
Lakini unafanya nini kwa kiwanja leo? Umefungiwa nyumba?
Eh, si na mahali safi yake nimekaa kwa nyumba mpaka nimechoka.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mwiti akomboka. Mwiti akomboka, kusema ukweli, Mwiti akomboka. That's umoja Mwiti kama ikue nini? Mwiti, wacha nikwambie guys. Two things will never make right. Unaelewa? Two things will make a Mwiti kama amejua unatusi vibaya, unatusi watoto na mama za watu, angekuja aanze kukutusi mama zako pia. Angekwambia Geoffrey, bro, kama hivi unafanya sio poa.
You are doing bad things.
Umeona?
Yeah.
Sio poa. Umejua siku hizi nimeacha matusi. Niliacha matusi na niliacha matusi kabisa. So the truth of the matter, mimi nataka kusema Mwiti anakwanga akomboka. Mwiti, sikusema tu kweli. Mwiti akomboka. Mwiti anaona, mimi najua hizi game vile nachezwa. Mimi I used to be a teacher kwa hizi magame. So Mwiti, wacha nikwambie guys, let me say this. Mwiti, that's not how to support au that's not how nini. Umejua hata huu Jennifer na Nyakwar, I know them very well.
Wakomboka hata wao.
Jennifer Nyakwar so sahi atafungua TikTok kutafuta sympathy. Umeona TikTok sympathy ati umemtusi.
Sympathy, nimemtusia. Yeah.
But Geoffrey, next time ukitusiana na mtu don't mention watoto na nini na mama zao na wazazi wa watu, unaelewa? So Mwiti ako mimi I can't support Mwiti. Mwiti is a very selfish man in this app which I can't support. Yeah.
Kabisa.
So pia Geoffrey, Mwiti ni shoga.
Yeah, I know. Si mimi najua ni shoga.
So umesema wewe umefunza mpaka class
Class 8.
Na Mwiti?
Ameenda mpaka sijui madigiri mpaka akachukua ma certificate na hajawahi enda outside country, amebaki hapa kuona ile pesa ya TikTok. Haoni masomo yake ni muhimu. Sasa hii nimempea pesa mpaka ametoka jasho. Enda uangalie kama hajatoka jasho. Amesha Alafu Opnet wamechanuka.
Ametoka jasho.
Opnet wamechoka na hii vitu ya online.
Wameona hao watu watawakula mpaka wa vanish. Angalia sasa nimempea pressure mpaka ametoka jasho. Mimi umeona nikitoka jasho because ya TikTok.
Na mbona umekimbia? Wewe pia umemogopa.
Ah, sitaki hiyo makelele vile anapiga na anatoka jasho no. Alafu unajua yeye ni mchafu mchafu, anapakanga watu kwa vitanda mavi.
Nani mchafu?
Mwite anakuanga mchafu.
Oh, anapaka kitanda mafi.
Eh, sasa mashoga tufai.
Tunakumbuka Wage akimpiga juu alikuwa anataka kunini mkundu.
Owanga alipasua hapa because alipaka vitanda yake mavi.
Kwani kupitia ogi?
Alienda ile kutombwa hakuwa ameosa mkundu vizuri akitombwa. Owanga alipiga hapa. Owanga si alipasua.
Aha.
Eh, nimempea pressure. Eh. Sasa anakutusi nasikia. Kuna mtu anaandika hapa anatusi Marsa.
Mimi hata kama nitusi mimi sina problem. Mimi nimezoea matusi. Na Mwiti mimi naweza mtusi vibaya sana.
Unajua leo ni Lion anataka watu wanamwambikia kwake no Lion today.
Mimi sasa
Watu wanamwambia
Umejua Mwiti mimi naweza mtusi. Wacha nikwambie Geoffrey. Do you know mimi familia Mwiti nilikuwa naona hapa. Mimi juu sitaki kutusi watu. Sitaki, niliacha mambo ya matusi. Mimi naweza tusi Mwiti vibaya sana by the way. Naweza mtusi na evidence. Vile alikuwa anapata malion huku. Umejua, wacha nikwambie hata kumcall out asaidie ndio so mimi naweza mtusi Mwiti.
Selfish. Sahii ameona anataka usiku kutafuta.
Guys, familia Mwiti alikuwa vibaya hapa. Even niliemploy one of their cousins zake. So mimi najua mimi naweza mtusi vibaya sana with evidence. So mimi sitaki kumpea hiyo sympathy apate lion.
Ah,
So mimi sina
mimi natusi akina Jennifer na Nyakwali.
Ha?
Natusi Jennifer na akina Nyakwali. Imefika saa 8 bado.
Lakini unafanya nini kwa kiwanja leo? Umefungiwa nyumba?
Eh, si na mahali safi yake nimekaa kwa nyumba mpaka nimechoka, nasikia kutoka nje.
Ah.
Si unaona nimekuja tu kuota jua, si kwangu ni huko mbele.
Oh.
Si tuko na hii uwanja tunakuchanga upumzika. Uone watu wengi wanapumzika.
Oh, watu wako idle wafanyi kazi kama wewe.
Ah, wenye wako na makampuni, mi mali safi niko na kampuni.
Oh, uko na kampuni.
Kampuni
Oh, uko na kampuni.
ya shule.
Oh, so umeemploy watu.
Si ni watu wanafanya, mi umeniona nikirauka.
Oh.
Yeah, that's why watu wanafikirianga sinanga job.
Ah.
Yeah.
Geoffrey, hebu tucheze game mbili.
Hebu tucheze tuone kama tutapata.
Usitusi mama za watu na watoto Geoffrey.
Mali safi si unanijua mimi kabisa, watu wakiniprovoke ni wao, sio wewe. Watu wangu, hebu focus, focus watu wangu. Watu wangu tumieni Lion.
Si mtu atumie Geoffrey Lion, mtu atumie Geoffrey Lion suitie aone mwivu. So sa life na Rose.
Ako busy, najua ako vacation.
Share life na Rose. Guys, times two, times two, times two. Times two, times two, times two, times two. Babes. Babes, hebu nitumie Lion. Huyu anaitwa Babes. Babes, hebu nitumie Lion. Babes. Na Geoffrey, najua nikitumia Lion utanigeuka.
Hapana, siwezi.
Ukaanza kunicharaza.
Siwezi, si unaona mimi kabisa ni papa.
Ukanigeuka. Ukaanza kunicha. Oh, thank you so much brother.
Wow.
Eh?
Mimi sina huyo roho. Mali safi kuna
Michael, uko na ka lion hapo. Pat Junior, hi. Pat Junior, wewe time niko kwa na chai kwa guest yangu umeshidi kwa guest yangu. Pat Junior, time uko na chai umeshidi kwa guest yangu. Time nacheza game hata hivi unaenda kucheza gift wanawake. Guys, wacha nikwambie. Mimi this guy called Michael is the first person nimeona ana gift his fellow men. A lot of men wana gift tu wanawake kwa hii app. Huyu Pat Junior, guys, moderator yoyote, anytime Pat Junior atakuwa kwa guest yangu, don't up him. That guy always give women. Aenda give wanawake huko. Guys, roses. Guys, 8 roses. Everyone rose, guys. 8 roses. Rose, thanks so much. Guys, roses, everyone, everyone roses. Anita, thanks so much. Siswan, thanks so much. Guys, roses, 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 everyone, thanks so much. Lakini natamani tu kukanyaga Lady Jacqueline. Lady Jacqueline yako wapi?
Roses, eight roses watu wangu, eight roses.
Natamani kupiga Lady Jack.
Roses nane watu wangu.
Guys, mwambie Lady Jacqueline akuje. Huwezi cheza na Lady Jacqueline wewe.
Roses nane watu wangu, roses.
Wewe nani? Geoffrey, huwezi cheza na Lady Jacqueline.
Roses watu mnaniwachi roses. Wachana na malaya, huyo ni malaya mzee.
Aki babe.
So roses nane. Watu wangu mnaniwachi roses nane.
Kwani Lady Jacqueline pia mnapigana naye Geoffrey? Utapigana na kila mtu.
Hapana, amesikia vile natusiana ndiye akajifanya mzuri, si unajua? Times two.
Oh.
Times two watu wangu.
Guys, times two times two teamwork. Teamwork times two. Lady Jacqueline natamani kukanyaga.
Times two watu wangu, tumeni maana gani? Watu wangu si mnajua times two, times two.
Guys, times two. Siswa so much. Guys, times two times two.
Times two, times two watu wangu, times two. Times two watu wangu, do you?
Guys, mwambie Lady Jacqueline akuja. Geoffrey, huwezi cheza na Lady Jacqueline.
Siwezi. Wewe anda mnaweza cheza na yeye. Times two.
Guys, times two times two.
Ule kijana wako hajuangi.
Times two times two times two times two times two.
Di danke times two.
Oh, thank you so much Michael. Guys, nataka kwenda kucheza na Lady Jacqueline game tatu. Geoffrey hauna.
Taus, thank you.
Mja mimi napendaga kukanyaga Lady Jacqueline.
Wewe unaweza muhapo because mimi akiniona anajua kabisa atatoroka.
Eh.
Yeah.
Wacha nicheze na yeye game tano.
Yaani unajua Mwiti ameona kabisa hakuna gift, sasa ameshindwa ataanzia wapi.
Ha. Wacha na Mwiti, wacha tupige stori zetu. Mja mimi siku hizi nimechoka na matusi mzee. I reach a point me I'm tired.
Wacha nifungulie comments zangu.
Umeona? Kwani watu walikuwa na kutusi?
Eh, si walikuwa wanaweka zile vitu za kulia.
Eh.
Nimewafungulia kutoka jela, hebu comment. Nimewafungulia kutoka jela. Hebu comment tena. Finally nimewatoa kwa jela. Mumejua mimi si mchache. Nimewatoa kwa jela mabuso. Yaani niwaambie mabusu wangu niliwaambia mkinileta nimewatoa jela. Hamtakosa kuniwatch because inatusiana vibaya. Mi wameniumiza, wamenipiga vita watu kama 50. So nikipigana mvumiliane. Odi sasa. Jamani, bosi wangu mmoja amenitumia money gun. I'm so happy, excited. Thank you. We miss you. Thank you mabusu wangu jamani. Miss wewe ni bosi wangu mzima mkubwa. Asanteni jamani. Sometimes guys, tukipigwa vita msikuwe hivyo roho mbaya. Hata mi kabisa ukiona napigana peke yangu it's not easy kwa hizi ma online. Ukiona na mimi napigana guys, sio kupenda kwangu ni tusi hivyo. Niongelele families. Ni vile vile wananipeleka na mimi nawapeleka na mtaratara. It's not easy kupigana hizi babu. Mi ni one strong person. Umeona mimi nikitetewa na mtu. Ndio maana sitaki, it's not easy. Uliza watu wenye wanajua. Watu mnani understand. Kupigana na watu kama milioni mtu mmoja it's not easy. Mnaona kabisa mimi ndio rutuma pesa. Vita ni zangu, wacha nipigane na wao watu. Msiingilie hizi vita. Hata wewe ukifungua live utusiwe ama ufanyiwe na watu 10 unaweza chinyonga. But mimi ni strong. Apologize my nyasi, we toka hapa umbwa hii. Takataka wewe. Yaani uandika kwingine apologize maraya wewe. Ndio maana unauza kuma yenye iko na ukwasi yako. Toka hapa, mimi ni apologize nani? Hii vita yote alafu ni apologize. Takataka kumamako wewe. Mimi nimekwambia usiingilie vita yenye hujui. Tausi. Kwarore bunango kolia bantu nchitini gosekerwa nche. Mi muntu ni saina ota jua hapa nataka kwenda Nataka kuenda huko, kuna kitu naenda kuripoti kwa ile polisi, halafu nitoka kwa polisi nikuje kwa hao watu wananipeanga watu wa job. I think tutaenda na nyinyi, hii simu ingine imesimika. Nimekuogopa, umeniogopa aje? Nimengoja Stuttgart, nimechoka. Sina nini na kuanga, nilirudi Berlin. Stuttgart na kuchanga kutembea. Sina shukuru Mungu, mimi watu wa class 8 niko majuu. Mwiti amefundishwa mpaka ameenda university, ona vitu anapigana online. Sasa hii angepigana na mafaili kupeleka watu kesi kubwa kubwa. Angekuwa hata kwa nani Ruto amempea job ya kubeba mafaili akapigane court nini? Akapigane kotini, but sasa hii anapiga Geoffrey mtu wa class 8. Anapigana na watu wa class 8 seriously. Sasa hii angepigana huko na government impe millions. Imwambie wewe umepigana kotini. Apiganie magavana. Unakuja kupiga mtu mwenye ameng'ang'ana anapeleka watu majuu na yeye ni class 8. Seriously? Mi familia yangu naijengea nyumba kubwa, hata kama ni wabaya aje, hata kama na watusi wananiingiza depression, but na watusi kabisa ndio warekebishe, wasitumie pesa ovyo ovyo. Familia yangu kuna mmoja wao ataenda Canada soon. Me I do connection in the future. Sio Mwiti amekaa hapo yeye anafikiria pesa za online. TikTok ikifungwa sasa hii tutaanzia wapi? Tausi, hebu ambia watu vile napigananga na yeah. Mi napambana na hali. Jamani, hizi magari nazo zinampigia kelele, ndio maana mimi ukaa kwa nyumba sinapiga kelele, hata mtu hawezi ongea. Kama polisi huzunguka tu kama mafi na wao. Ile state inasaidia watu. Haki Mungu anipraise. Mungu siwe niachilia. Mungu nibariki usiku na mchana. Ile state inasaidia watu. Mungu ndio maana ananisaidia. Ile state inatoa watu Kenya. Wacha niwaambie guys, kutoa mtu Kenya peke yake, upate mtu mzuri mwenye anaweza kulipa vizuri, anaweza kupea 2 million. Upambane kabisa mpaka uingize huyo mtu majuu. Unajua mtu anaweza kupea 2 million. Na hiyo 2 million unaweza kuwa umespend like 300,000. So utakuwa umepata profit ya 1.7. Ni ile tu mimi sitaki kuambia siri zangu. Mimi napembeleza mzungu hapa na kutumia invitation. Mimi naenda kwa mzungu namwambia, woi, wacha nikuwapee hii 1000 euro and you invitation because ni best yangu. Ukisha randi hivi. Naruka huyo mzungu namwambia habari yako. Namwambia huyu msichana labda amekataa kurudi. Si kupenda kwangu. Hivyo ndio ninavyoona. Mimi ni strong. Mimi na watusi na waburi na wazazi wenu. Mimi msiniletee wazazi wenu, siku watuma wagonjeke. Labda ni urogi zenu, mnapeleka wazazi, mnapeleka watu kwa uganga. Mnapeleka wazazi wenu kwa uganga. Mimi mamangu siwezi mpeleka uganga, ni mtusi hapa online. Mnapeleka wazazi wenu kwa uganga, hiyo ndio shida. Unaona mimi hutembea na Biblia because najua Mungu ni nani. Wacha nisome chapter moja because nimetusiana. Napendanga kusoma John ama Luka. Wacha nisome Luka chapter 19. And they said out restriction ya nini? Kazi nimepewa restriction, hebu wekeni love love, sijui ni ya nini. And they said unto him, Rise, go try away to faith and meditate all. And when he was demand of you to Paris, when the kingdom God should come, he answered them and said, the kingdom of God Come to not with observation. Neither shall be they shall row here and row there. For all behold, the kingdom of God is written on you, written on you. And they said unto the disciples, the days will come when you shall be desire to see one of the days of the Son of the Man, and ye shall not see it. And they will say to you, see here or see there, go to after them, no follow them. Tukuje chapter 24, follow as the writing that is written it out of the one of part under of heaven strength into the other part of under of heaven, so shall also the Son of Man be in season. But first must he suffer many things and be rejected of this generation. But chapter 25, but first must he suffer many things and be rejected of this generation. Chapter 26, and as it was the days of Noah, so shall it be also in the days of the Son of the Man. Hiyo ni maombi nimesoma kitabu cha Luka chapter 17 verse 20 to 26. Mungu jibu maombi yangu na utende miujiza. Amen. Msome huko. Enda msome huko ndio mjue mtoto wa Mungu ni nani. Nitapitia magumu. Nitapigana. Endeni msome chapter Luka chapter 17 verse 20 to 26. Mtaona. Huyo ndio Geoffrey bila kutingisika. Kwa nini reaction haijatoka? Mi watu wenye mnanitusi hapo, mi sina nguvu na nyinyi. Mwitia siriri amboli yu. Mimi Mwitia ni amboli eh? Hebu nifungue bia ingine. Mwitia atachoka, atatusi, atanitusi. Mwitia ameona ameenda kufungua chai ndiye atumiwe Lion. Umeona Lion imetoka. Saa hii nani wamechoka na TikTok. Umeona amepigana, ametoka jasho, ametoka na mafi. Ai. Amefikiria opponent watajitokeza. Amepigana. Saa hii anapigana. Amepigana. Ametoka na mafi. Hebu mimi nifurute. Saa hii sio TikTok ile ya kitambo, ukitusiana unapewa. Sio ile TikTok ya kitambo upigana upewe. Germany is the best. Ingekuwa Kenya saa hii sijui ningekuwa Kasarani police station. Sasa nimeenda kuripoti vitu zangu za online pale. Babangu atabaiwa pusa, abaiwe. Kwani mimi najali? Ule chali mgani anapita hivi na demu wake, wacha. Na ni handsome. Ai, mtu handsome alafu anavuta sigara. Mimi sipendi watu wanavuta sigara. Ai. Ai, mimi mtu anavuta sigara hata kuwe handsome sipendi. Naonanga kama mafi. Umetulia, sifai kushout, nimechoka. Nataka si nimeshout, nitaendelea kushout sasa hivi nimepumzika kidogo.
Kwani nataka ni shauti kila saa? Amekushinda, I think amenishinda. Nyinyi ndio mnaona hivyo. I think amenishinda. Mimi bora nimewatusia wazazi wao. Mi bora nimemtusia wazazi wao. Internet yangu acha nirudishe hii. Nimerudisha account internet ya simu. Hii simu ingine imesimika. Mnanisikia? Hii internet ingine imeanza kufanya ama? Inafanya guys? Ya hii simu ingine imesimika because ya internet. Imeisha moto, hii itaisha. Mimi nitadili na wao proper, si mnanijua mimi uzuri wangu. Uzuri wangu. Uzuri wangu mimi Mwiti na leo namshtaki Kasarani possession, ninatumana pesa Mwiti aanze kukamatwa. Huyo ndio Geoffrey. Aenda atoe ile cash bill. Atoke ndani, apeane evidence ni vile nimemtusi, atoe cash bill, si unajua? Unaona vile ametusiana hiyo? Sasa hii ni ile Kasarani police station. Anatafutwa sasa. Yeye aenda toka, yani mimi sitaki hata ile kumpeleka kotini. Yani nataka kuwafundisha huu ayabu. Bora bi huku hakuna. Huku hata mtu mpigana aje. Hata ukuje wapige ina hii chupa. Unaletewa tu barua. Sasa saa hii kitu tunafanya ni kutumia OCS wa pali wajua apigie OCS fulani waniandikie OP wanitumie, alafu niwatumie kama ni 50,000 ama 20,000, alafu sasa Mwiti achukuliwe juu kwa juu. Kwa hiyo matusi anatusi wazazi wangu. Mi nafanyanga reaction. Mi ndio nawaambia siwezi kuja Kenya. Kenya najua bila pesa hakuna kitu unaweza ongea. Kenya bila pesa hakuna kitu. Hivyo ndio nakuanga. We endelea kusema ni mimi. Pati kwa polisi ukiwapea kila kitu mpaka kotini hauwezi niambia ati pesa. Pesa ndio nafanya kesa ke. Wewe umeona kabisa, angalia Mwiti vile atachukuliwa na yeye, na mimi ndio nimemtusi. Mimi ndio nimetusi mzazi wa Mwiti. Angalia Mwiti yeye ndiye anachukuliwa. Angalia Jennifer vile wanaenda kukamata. Wewe unanichezea, pesa ni kila kitu. Nikiwa maskini Kenya ndio ungeniambia hata hapo wewe ndio umetusiana. Hiyo kutusiana peleka mafi. Hii andikia watu wenye wako na mafi kwa mkundu. Kwani Ruto anapomoa manyumba za watu wenye amewashinda? Angalia manyumba zenye zinawashinda, zinabomolewa usiku na mchana. Umeona? Nitoe filter. Filter gani? Nimeweka filter gani? Seriously guys. Nimeweka filter gani? Kuna pale nimeweka filter effects on. Angalia, mi sina filter. Sina filter yoyote. Filter gani? Filter gani ukiniangalia mpaka kwa uso? Which filter? Hizi ni ndevu zangu. Filter gani ama ni hii jua inanimulika? Eh? Filter gani? Mimi hata sielewi. But wacha tu focus na vitu vingine. Mwenye anaandika filter si hata yeye aweke filter, mimi hata nimechoka.
Hiyo kofia, nitoe kofia kwa mtu mwenye sijui, si mimi natolea chali mwenye ananidinya. Passport yangu ndio hii guys, sitakangi ipotee. Acha niandike watu nimetusi leo. Leo ni date gani? Naandika mpaka date watu wenye nimetusi leo. Hii ni mwezi wa 4 tarehe 20. Leo ni 22. Nakuja hapa unafunga Mwiti Jennifer Nyakwal today, wacha niandike no gifter, no gifter. Nimeandika hapo, nimewaweka. Nafunga kitabu yangu logbook, naweka hivi. Sinanga kazi mi, hakuna siku mtaniona nimerauka. Sasa niraukie kazi gani na ninaingiza pesa, nalipa insurance yangu huko. Yaani kusema ukweli, wewe wacha nijiulize. Si mi ni kupati usiku na mchana ama? Watu wako na doa wanaendanga kazini ya nini? Nienda kufanya kazi ya nini? Mi nimekuja Germany kupumzika. Labda brother zangu ndio wana do. Wewe umeingizwa mbora kwa matako alafu ukose pesa. Seriously? Wewe unaweza tombo mkundu alafu ukwe block block. Kusema kweli mko na vituko. Hii jamani mzima. Niinue mkundu yangu juu hivi mpaka nitoe mwanaume mwingine Kenya na sina pesa kwa matako ama? Ai, mi sio Mwiti mwenye anategemea TikTok. Mimi niingizwe matako kwa mkundu nikose pesa? Hata TikTok ifungwe saa hii. Uliza watu walikuwa wananijua kutoka kitambo. Nilikuwa nakaa na mzungu hivi ananiwekea pesa. Mimi ndio huyo Geoffrey. Watu wengine nothing. Nothing else. Mimi nirauke na ninatombwa mkundu. Mtu anatombwa mkundu halafu arauke kazini. Ai, hiyo nayo labda ni urogi. Hiyo ni urogi. Mungu aliye mbinguni usiwaitikia. Hiyo ni urogi. Mbona ikuingie kwa mavi yenye mbali unakunia alafu ukwe bloki? Ai, how? I think labda wale mashoga wa Kenya. Pali mtu unatolea choo unaingiza pesa na hapo. Wengine wanakunia tu, hawaingizi pesa na mkundu. Serious. Angalieni King Master vile anakuja jamaa. Naleta King Master, wacha niwaambie. King Master anakuja.
Master akikuja anitombe anitombe, akishanitomba one month nimtafutie mzungu ampe makaratasi, mi niendelee kukaa hivi kichizi. Niambie King Master, hebu niletee ile pesa nikutolea Kenya. Akishanipea ninunue shamba ingine. Yaani hivyo ndio nafanyanga, nakuja na kuleta huku, unanitomba sasa ile nimechoka, hata sitaki sex, na kupeana kwa wazungu. Sivyo ndio nilifanya ule chali yangu. Uliza ule chali yangu mimi. Sasa hii ule chali yangu anakaa vizuri. Oi, nisisema anakaa vizuri alafu akuje kusema huko anateseka. Oi. Ni guy nisiseme ule chali anakaa vizuri. I think Mungu wa yeye ako. I think ni vile ako muoga. Angekuwa na tombana na kila mtu hapa sasa tungekuwa na do. But yeye alikuja huko akalalia masikio. Akajiambia lazima aende shule. So sasa hii ako kwa vitabu anasoma A B da bis bis komzi komza. Oi jamani, yeye angekuja hapa atumie mboro na mkundu, sasa hii tungekuwa mbali. But yeye amekuja hapa anaongea du da is pin. Angetumia huku sijui tungekuwa mbali. Haki nasikia kukula pork na katofe. I think ile hoteli inaweza nipikia. Ile hoteli zimefungwa. Yeah. Nasikia kukula pork, sio pork. Na hiyo katofe. Yeah. We. Leo kupigana nimepigana, nafaa kukula vizuri leo. Alafu nikienda kwa nyumba naenda kulala kidogo, alafu ikifika saa 1 naanza vita. Yeah, sijui sasa nitafanyaje, nikule kwanza, alafu nikifika kwa nyumba nipike samaki ikuwe ready. Sasa ile napigana na umauma, yani hivyo ndio nakuanga najipenda. Sijui ama nipigie best yangu mwingine hapo anipikie samaki. Wacha nitampigia tukiwa na nyinyi kwa live kwa nyumba. Akuja achukue samaki anipikie na ugali aniletee. Nimwambie apike na kachumbari. Ya niletee because sina nguvu ya kupigana na ya kupika sina. Kutengeneza hii pesa yote unalipa wafanyikazi hapa wa Kenya wawili, Mjerumani wawili, Muitalian mmoja, so I pay a lot. Sina hiyo nguvu kabisa hata ya kujipikia. Nyumba ya madhe ni seven bedroom, akianguka hivi alafu unataka kumwekea madirisha, hata kama ni wabaya aje, lazima niwatengeneze, lazima nimubaie mpaka kitchen ni poa kama ile ya Shiro. Alafu I think nataka madhe wakuje wanitembelee jamani, waone maisha nakaa. Unajua kupeleka mtoto majuu na wazazi wako wachakuja majuu. Sio mimi mama ya Jennifer na Nyakwani nampeleka Nairobi. That's not my mother. Mamangu anatoka Kisii because hajawahi kaenda majuu na kusoma. Na Fate. Wakuja wanitembelee hapa tukunywe na Fate niwalete hapa kwa park tukae. Kwanza niingie live. Niambie Mate, chukua chairs, bate chairs. Tupige sherehe hapa. Pamba tu pamba. Spirit, hi darling. Hi baby.
Hi, sweetheart, ukoje?
Oh God, I miss you.
Oh God, I miss you, Geoffrey.
I came this back to kujienjoy kidogo. Ungekuwa hapa tungekuja tuende tukule pale.
Haki mimi sasa kukuwa na marafiki wenye wanipendi nashindwa.
Yo, yeah. Tunialike. Mimi na wewe nimeka media lakini
Sasa wewe kazi yako si uko na bank statement nzuri, kwa nini kutumia invitation ukose kukuja?
Si unitumie mimi, si unajua ni chwa mara moja.
Ah, ukikuja unanitembelea unarudi tu, lazima ukae hapo.
Yeah, actually. I want to come.
I feel pain. Alafu mkuje na maate, nataka nitume invitation, mnakuja na maate.
Ah, unaleta madhe pia?
E, nataka maate akuje tu atembee na arudi, yaani maisha nakaanga.
Okay.
Yeah.
Nakuja nitapitia cause nakuja hizo side, so nitapitia. Hata ufai kunitumia invitation.
But lazima nataka nikutume ile invitation, kuna mtu anatembea na maate kukuja.
Spirit wa Monde nakuta ndawapiga nyinyi. Ni nini mnanitajiangu huyu mtu? Kwani mmerogwa? Ah,
Si ni wajinga.
kwani wamerogwa hawa? Ah,
Mko na nani hapo leo? Ni yule best yetu ama?
niko na mabeshte wengine mali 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 safi siaka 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 siaka.
Hebu waambie na mimi siaka siaka.
Unataka kuona? Siaka Geoffrey.
Siaka.
Msalimieni Geoffrey.
Hai,
Hi. Ami naweka nini? Guy.
usiwaweka kwa kamera labda wataki.
Ah, wanaingia. Acha nilete wig. Acha nivae wig.
Wala wananipenda haki spirit, wasikuwe kama wengine wanipendi.
Wanakupenda. Si wewe ndio umeniambia nipande.
Hapo akiona mbina na dili na watu wenye sio mazombi kama hawa watu wengine wanipendi.
Tunawapiga wenye wakupenda. Hao wenye wakupendi ni maskini, wachana wao.
Siaka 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 siaka
Siaka, kila mtu siaka.
siaka.
Geoffrey, walai. Nisipokutembelea next month, walai mimi si rafiki yako, napita huko.
Hata mimi usipokuja ujienjoy.
Napitia. Shikeni. Nawaletea wig mvae muonekane na nani. Mbona mnasiaka?
Wape mawigi jamani, wapae wasinichomee vitu. Unajua na wao wakinichomea huku niletiwe down, waambie wavae vizuri. No, ni uso tu, sio lazima muchipodoe kwenda chini. Kweni siaka siaka.
Siaka zote. Ndo ingine. Sasa ni moja.
Mimi watu mmetuma guest siwaoni mkituma hata Interstellar. Watu wanatuma Interstellar ndio wanapanda huku juu. Nyinyi hebu tap tap hapo chini, wacheni kunikula kichwa. Mnakuja kwa guest kufanya nini?
Nishaisikia hii sauti yao.
Yaani spirit, wacha nikochoe kwa hii uwanja, sitaki kuondoka mbali, nakochoanga hapa hapa. Angalia, nawekanga.
Hey, nataka kuwa wewe nikigrow up.
When you wanna grow up.
Ah, sasa nitaenda kukojoa wapi na niko na stress. Wacha nikojoa nikiwa
Mtu namjua, mtu najua sauti yake.
Si Geoffrey comedian.
Anachekesha. Eh. Sikia sauti mara mingi TikTok. Tunaishi na
Spirit nakojoa.
Wewe kusema unajua kusoma.
Mimi sipendi kukojolea jamani. Hey, jamani, unajua karibu nichikojolee woi.
Online inakuanga na mwana. Nadhani haziruhusu. Hivi kikombe wapi? Kikombe gani? Glass. Glass kubwa. New notes. Ona, Mike.
Hmm?
Kule. Kwa mahali
He, sahii sasa tunasonga huko kidogo jamani.
Isikuwe tumekojoa huko alafu tunarudi makojoa. Siaka, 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 siaka. Sasa nienda kukojoa hapa, nataka kupigana vita. Mimi sina. Ngojea hapo sasa. Sasa mmeenda wapi spirit ya haki? Mi at least ningeenda kukojoa wapi mbali hivyo. At least nimekojoa nikiwa nimeinama. Sasa tunasonganga hivi, sasa ile tushakojoa mahali. Sasa tunakuja huku. Yaani umesahau hivyo tu. Siaka siaka. Kwani nani mmeenda wapi?
Niko hapa, niko hapa. Siaka. Niko karibu kuja siaka siaka.
Ama niende kwa nyumba ndio niwapigie tu.
Nilikuletea
Hadi simu kwa masikio uone inapigwa. Ananiambia
Wala yes, kwanza alikuwa ananipigia hadi
Nilikuletea hadi simu hiyo saa. Hadi macho ni
Geoffrey.
Yes babe.
Aki niko mlevi. Ni saa ngapi?
Huoni hata mi nakunywa, si watu tuko na pesa lazima. Si lazima tukue walevi tu. Oh my babe, you look so courageous, so beautiful.
Hi, ndo rafiki yangu.
Hi.
Hi darling, unanipenda?
Eh, nakupenda. Na wewe unanipenda?
Usinichukie bila hao wenye natusia wazazi wao.
Siwezi kuchukia.
Nipende hivyo, mi napenda kudili na mademu wenye wanajipenda.
Eh.
Tunaenda out tunatongoza watu wako na do, sio mabroki broki.
Ndio hiyo sasa.
Tunawatesa watu wenye wana pesa, tunawatesa.
Saida tunataka kudinywa, tunachukua kina King Master na kina Bloki wote wanatudinya,
Wachana kimasta na
Si hata mi nitaenda kutomba huko kwa beach.
Ndio rafiki yangu mwingine.
Eh, they are so beautiful.
Wanakupenda.
Hi babe, mwa mashallah. Aki jamani, mi napenda mademu wenye wananipenda, wenye wanachi. Yaani my dear, wacha nikuambie, nikirandi Kenya sio lazima mlipe bili, tunaenda tuna cap class.
Unakuja ukiland Kenya unakuja kwangu, tuliongea hiyo.
Alafu nani spirit, ukisikia njaa enda uchukue kuku kwangu daily kila siku ya kienyeji mnachinja.
Ngoja baby we, unauzanga?
Sinauzanga Kitengela.
Na si ungeniambia, uje niambia nitumalishe saa hii.
Unaenda huko, mnaenda na gari, mi na iye, mnaenda mnachagua kuku mnataka, mnabeba mayai ya kienyeji, mnachukua tray mzima.
Tupike lunch. Tunaua, mi siuangi.
Ah, kuna kijana ako huko atawaulia ndio hapa. Na nyinyi wa
Ule demu anakupenda. Ule
haki, asante mtoto wetu kama mnanipenda hivyo. Unajua napigananga vita mimi peke yangu kwa watu 100,000.
Ah, kwa roho safi, mimi nampenda.
Alafu hizo mawigi zenu human hair sio kama za kina Nyakwali za matakataka na Jennifer.
Nakupenda. Look at this. Hii ukiwa 100K ndo unapata. Like look at that.
Alafu za kina Jennifer ni thao thao na Nyakwali.
Geoffrey, Geoffrey. Unataka tutukanwe, si ndio?
Ai, waezi watusi na mimi ndio nimeongea.
Yeah, mimi nakunywa na nini?
Angalia tattoo nilichora my dear.
Yo, yes. Ndo naona.
Looking so sexy. So gorgeous.
Wow.
My dear, mimi naendelea
Ime itapona?
mi sijui tattoo yangu upona aje na 2 days ishapona. Angalia. Yeah, mi nashindwa kwa nini imepona haraka hivyo.
Si ni kukopi, wasema tunakopi simu ndio.
I think ni vile sina nomba ilipona kabisa, hata siwezi paka mafuta ishapona na ni 2 days.
Why, ni sukuu.
Yeah, imepona yani.
Ati Spirit ongea tu record. Niongee nini niseme? Sema nyinyi matakataka.
Spirit ya watu walikuwa nafikiria utakuwa unawatumia pesa. Alafu ukanitumia nikiwa majuu waumwe mpaka wakunie mavi.
Siaka siaka siaka.
Ama beste wako wako na do.
Like come on, nitatembea aje na mtu ana pesa? Come on. Mimi natembea na mtu ananifanana.
Hapo sasa. Au ni siaka siaka.
Hawa ni siaka. Hawa kwanza hawa. Hata heri mimi.
Kwani hawajawahi ni spoil by the way na ni mabeste watu.
Ni vile Spirit Lion for Geoffrey please. Ni vile unajua wapendi mimi ni waforce. Unasikia nikiwaambia mnavaa wig mnini. Msalimie rafiki yangu, si watu wa online.
Bye bye. Alafu kitu nimekubali ni watu wazuri. Nyinyi kwanza watoto mkuje jamani, yani hakuna kuenda kazi. Tutakuwa tunaenda pahali majomujomu Kempinski zile mahoteli kubwa kubwa.
Ngoja jo, Miss P, Miss P na ona vile umeshikilia ni kitambi ama ni kiuno umeshikilia? Hiyo ni nini umeshikilia? Hivi. What is that?
Hebu wa mute, wacha nikuweke moderator wa mute wote kabisa hata wasiniwatch.
No, wacha mimi ndawatusi hadi mababu zao zenye walikufa.
Hi baby, oh my goodness. I am my friend Spirit.
Oh my God. Guy ameenda wapi?
I don't know.
Guy, hebu mrudishe.
Oh my goodness, my sons.
Mrudishe.
What's in your internet? Guy. Kate is my best friend.
Best best.
Oh God, amekuja I think ni internet.
Oh, nyinyi mnanitusa alafu mnaniomba pesa magasia nyinyi. Enda muombe wenye wana.
Unamjua Spirit? Spirit unamjua?
Eh, si ni Sister Gilo?
Yeah.
Namjua.
Haki best yangu unipenda.
And she's so innocent. I swear I love that girl. Like utaimsikia mahali popote.
Oh God. I think ni network yake.
Jaribu kumrudisha.
We, sio msichana unipenda na uniheshimu.
Eh, hebu munikome. Buha.
Ati mnapenda Spirit, mnampenda ndio muenda kumkopa. Mi nawajua.
Ati wananipenda nini? Mi napenda mtu wangu, mnanipenda. Mi sitaki mnipende. The fuck?
Sister Kiki yake amekuja huko alafu ametoka, kama ni yeye ametuma guest alafu akatoka.
Kisoi.
Sijui kwa nini ametoka, wacha ina shida. Nani Spirit? Wacha niangalie. Wacha niangalie gari inaenda home nikiwa hapa.
Aki, oh yeah, I wish ningekuwa na wewe hapo.
Unajua nimekaa peke yangu kwa park. Nimekuja nimetulia. Wacha niende nikapike fish nikiwa live, simu isikicha, simu zangu zimeisha moto.
Geoffrey, tuende basi.
Eh, but lazima niongoje gari nione iko pale ndio niruke ndani. Unajua mimi sitaki kuenda kusimama pale.
Oh.
Napenda ile kuruka na njia naruka nimeng'ata.
Aeri nimtumie direct more than nimtumie hapo watakata.
Yeah, my dear, wewe usijali.
Ah,
My dear, si unajua sasa hivi niko block block, lazima nikuitishe.
lakini nachekanga lives zako man bro.
Lazima tuche. Unaona vile leo nimetusi watu kutoka jana.
Unanimalizanga wallahi. Usikue hivyo wallahi.
Hebu guys niambieni kama Mwiti amepata lion vile amenitusi leo.
Wakutusi.
Andikeni huo shoga mwenye amepasuliwa macho. Shoga mwenye amesomea masomo kubwa but yako TikTok amepata lion. Hakuna. Vile amepiga nduru hivyo.
Spirit naomba wig.
Spirit, wacha nikupee chali wa US mwenye mnaweza date.
Nataka ununue.
Mwenye atakuweka ama huyo best yako. Steve, hi.
Steve nice ama.
Sio Steve Nice, wachana huyo Steve Nice man.
Mambo vipi?
Uko ache kababa.
Uko fiti?
Steve, salimia beste zangu anaitwa Spirit, huyo mwingine anaitwa Beyonce, huyo mwingine anaitwa Liana.
Mm.
Sasa si ndio tuko.
Oh, mambo vipi Spirit?
Hi Steve. Alafu kuna Rihanna.
Ukoaje?
Niko poa, ukoje?
Wewe Spirit umenivumilia na hii matusi yote kweli wewe.
Pia sisi tuko salama.
Mimi nakupenda, yani mimi na wewe hivi hadi tuzikwe. Mimi na wewe hivi, hata ile siku utasikia ati oh, Spirit ana yap sijui nini nini, we rudi uniambie Spirit bana, what's up? Mbona unapiga kelele? Tulia.
Spirit, wacha niangalie hiyo gari nione inaenda kwangu.
Angalia Geoffrey.
Haijakuja, labda inakaa kama Nyakwali mwenye anauza pombe feki Kayole.
I'm a good spirit. I am a good spirit. Yes, you should be a bad spirit.
Nani Steve, hawa ni mademu wenye wako klasi yao na expensive, sio kama kina Nyakwali na Jennifer wenye wanajiuza hapa wanaonyeshana vinembe zao zenye hazina thamani.
Eh,
Hawa vinembe zao ziko na thamani.
Unajua utafanya ni chambwe na mimi.
My dear uchambu.
niko poa sana.
Eh, anakuanga roho safi. Guy.
Spirit,
Marafiki zangu wanakusalimia again and again and again and again. By the way, do you know this?
Oh God, we ni leopards FC.
Of course, I'm a fucking lawyer. What do you mean?
Mi nafikirianga we ni Mjaruo, kumbe we ni Mluya.
Shindwe, ishindwe hiyo pepo mbaya Wajaluo.
Na vile mi nakuanga natombana na Waluya chini ya maji.
Shindwe.
Kumbe sasa ndio nimekamatwa guys.
Utaniua. Utaniua guy.
Spirit, wacha nikifika kwa nyumba unitumie hata 10,000 jamani, hii pesa yote utakula peke yako.
Kutoka uende.
Ah, sitoki na ngoja hiyo gari. Sisi hii juu inanichoma, ona vile mpaka inanichoma. Unajua mi ni mtu mwe expensive person, sifai kuchomeka hivi. Nachomeka ni kama nachomwa najua.
sasa ni saa ngapi kwenu?
Namna mtu ameambia huyu.
Sasa ni saa 7 but juu inachoma, unaweza jikuna.
Oh, saa Spirit yako wapi?
Nani huyo?
Spirit.
Spirit anakuanga Kenya but ni mtu wa kusafiri the whole world.
Oh,
Yeye anaweza enda US, anaweza enda Canada, anaweza kuja hapa, anakujanga anatoka. Yeye sio mtu wa kukaa majuu.
Nani Steve?
Ah, naambia Steve akujue hivyo. Steve huyu ni mtu mkubwa, sio mtu mdogo.
Oh, eh.
Ndio ile basi. Wacha niende kwa hiyo basi nifunike pombe. Woi. Nani ngojea.
Kimbia Jeffrey.
Ndio hiyo guys.
Aki mi hizi mambo za kuvaa wig mi zinanishukishia. Usha
Woi. Angalia ile basi kama ita. Oh,
mnasema aje magasia nyinyi?
ngoja niingie kwa hiyo.
Kazi yenu ni kutukana watu wako na pesa zao. Buy me lunch. No, we ambia mwenye anakupeanga kinini. Akubae. But the audacity. Mwanaume unaomba aje pesa? What the fuck? Ni siaka. Ai, mwende, mwende ni wewe. Neka. Yaani neka hapa. Kuja nikuonyeshe. Come hapa. Mami, nipe. Shika hiki. Hii ni uchungu jamani.
Geoffrey kuja tu Karime. Geoffrey kuja tu mimi. Spirit unalima mboga kama nani? Kama Geoffrey.
Hiyo ni nini?
Naenda kulima. Naona mboga, sukuma. Sasa Geoffrey unaangalia aje?
Oh. Tumo ama mkundu wewe, we koma wewe. Koma wewe. Kila mtu siaka, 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 siaka. Siaka ngoma. Ngoma. Si unaenda? Kwa natumia? Unajua? Saa ngapi? Ah, ndakuwa tu. Ndio ngapi?
Natürlich.
Hi, Jo baby. Unakaa poa.
Wir um 11 Uhr aufgebrochen.
Geoffrey man, mi nakupenda wallahi. Hadi kwa basi unakunywa, hadi kwa mkundu anakunywa. Hizo ni maswali gani? Hizo lips we zako ziko wapi? Mm? Bro, kwani wewe unapenda kila kitu? Mi ni roho safi, that's why. Kwa roho safi unapenda kila ndururu. Alafu wewe kinembe 550 kgs kama ya nani? Kuna mimi niko na lips. Do you know like how much it costed me to have these lips? Do you know like this is not my real. Hii nimetengeneza bro. Like what the fuck? Geoffrey married spirit. We already married. Nawana.
Soko Charlotte Nashuka Charlotte
Ni mbaya. Yes, ni mbaya sana. Yes, I did. Hata ijapona. Ngoja ikipona mnichongoe. Mm? Robert wewe koma. Koma Geoffrey. Koma. Kwani kuna boy anamkula spirit. Spirit ndio mia. Nitumie bwana. Nikutumie nini bwana? Nyi mnaomba, mnaomba omba, si vile mnaomba mwende muombe kazi. Like what the fuck?
Angalia zitawashika.
Wenyewe ni mgeuki. Kwa hivyo. Na kwanza hiyo moja ingetosha.
Moja ingetosha.
What's up?
Ungeanza na saa hii.
Ni tamu. Nini wauliza?
Oh, Lakini nimeacha. Oh, God.
Nimeshuka.
Finally.
Ndio hii basi imeenda imenishukisha karibu na kwangu. Mi nakaa huko mbele, napigianga majirani nduru mpaka majirani wanastuka. Sasa watasema Geoffrey ameingia hapa, hakuna mtu mwenyewe kaingia kanyorosa kakunia.
Ati nipe threesome.
Sasa naenda kupigia jirani yangu leo, nataka kuwapigia nduru by the way, wamenizoea. Angalia, angalia mwenye nitakupea maidia. Unaona huyu huyu anapenda mademu mwenye wako makresi. Huyu huyu mwenye ako na hii gari huyu, unaona huyu mwenye amesimama hapo ni jirani yangu, namjua.
Nani huyo?
Nishamtoka pale, singesimama.
Simu yangu imeanguka. Nionyeshe tena.
Ah, siwezi rudi pale, ataniona namumulika. Mimi nishafika kwangu.
Sawa tu, utanionyesha another day.
Wacha hiyo siku nikienda kwake nijifanye nimeenda kuchukua chumvi, nimwambie imeniishia usiku. Ngoja niweke hii bag hivi. Alafu kuna huyu muhindi anakwanga ameweka hizi makatuni kwake, angalia vitu anakwanga ameweka. Mimi namuonanga ni kama mchawi. Hizi ni vitu gani anakwanga ameweka?
Iko sawa.
Una ya kwa
Geoffrey. Ebu songa nyuma nikuone. Yo. Klake.
Wacha ni hapo.
Unakaa poa. Siaka siaka siaka. Yeah.
Angalia.
You look good, bro. Yes, yes. Shake, shake, shake it. Yo, water, water, nyash. Ako smart. Yes.
Bado.
Anakaa poa.
Angalia vile niko. Siaka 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 siaka.
Kwani sasa ni saa ngapi mtu nafaa kulala? I want to sleep. Bali ni
Gani huyu ananiangalia kama bitch, don't look me like that. I'm African man. Angalia ule mjinga ananiangalia na hiyo gari yake ya matakataka. Mimi azinilete.
ati endeni klasi kwa Nyako. Who's Nyako? Jenny Amedu.
That is good.
Wambui, hi.
Alafu unaona mpaka wazungu wananiambia oh, dange nikiondoka because alikuwa na baiskeli. Alafu wacha niwaambie, unaona huyu mzungu mwenye anajenga hapa hii nyumba, huyu ndio mwenye alinipea makaratasi, mjinga kama umbwa. Alafu akaenda kuchukua Mkenya mjinga mwenye nimeleta
I go. Hi.
taka taka mjinga. Sahii nampeleka kotini kila siku, kama sahii nimepeleka makaratasi ya kotini na roya wangu.
I swear to God, me akiwala nikisikia tu sauti ya nani nachekanga tu. I swear. I swear mimi nacheka.
Huyu ndiye alinitoa kwa marefugee. Sahii anajenga karibu na mimi.
Oh my God.
Nini kwa nini anitombe anitoe kwa marefugee, anitoe mkundu nje
Guy, Geoffrey nimelewa.
wakati.
You know I'm fucking high. Don't do that.
Alafu umeiona lile umeideti pepo jirani yako, pepo jirani yako linafanya vitu ndio usikie uchungu jirani yako.
Don't fucking
Ai, hujaiona.
Hi, Geoffrey.
Alafu angalia vile alipomoa juzi juu ya uchungu, ati because anajua kabisa kesi ikimshinda nitachukua kitu moja. Singa kama marefu ile steri napigwa vita hapa, sio huko sio.
Geoffrey, si mniulize maswali. Ah,
Angajia nipike niingize simu kwa chachi na wewe, si wache nifungue nyumba.
sawa, pole pole babe, pole.
Nishafika but sasa ni ile mi usunguka hii nyumba na kanga karibu na barabara.
Okay.
So sasa napitanga nyuma huku kwake, alafu narudi huku naingia kwa kanyumba kangu, hata kama ni karumu kamoja Kenya naweza kulipa. Kwa nini kae nyumba kubwa na sina do? Si alinigeuka, amenipiga vita.
Okay. Geoffrey, si ukuje tununue nyumba huku. Niko na kwa pwani.
Sasa mimi sikuwa na pesa, pesa ilikuwa yake.
Tapata pesa, kalale mamu, wewe ndo lale. No sleeping. Maskini ndo wanalalanga by the way. Like it's been 2 days without sleep. Why would I sleep?
Nishike telefoni.
I need a husband. You need to look for one. Peleka Spirit Germany. If you tie him.
Kama ni stupid.
Maskini walale exactly like why am I sleeping na pesa sahii inaingia like hata nikiimagine sahii nikifanya hivi nilale, I swear to God I'm gonna lose like 100K. Why would I sleep? Ati mtoto wa Base TV, no.
Nimechoka because Wakenya wananifikia wananifanyia nini?
Base TV ni co-wife. What the fuck? Mwiti atakumaliza, atamaliza Geoffrey, not me. Geoffrey, kumbe hii kushout unakuanga mlevi unaku I swear hate Swahili is hard. Usilale bwana.
Angalia maidia, mtu ananiambia mtu anakunywa pombe kama hizi, yeah, niwezi.
Hi Willy. Hi.
Angalia my dear,
Yo! Wewe peke yako. Geoffrey. Yeah, let me remove this hair and wear another hair at least.
Creative finito, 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 finito. Tumefinish. Baby, tumefinish sasa. Siaka, siaka, siaka. Nimeweka hapa mi pombe zangu zimeenda wapi? Nilikuwa na pombe, ikabidi niende kwa supa ndio nirudi. Ama wacha nipigie best yangu akuje aniletee kila kitu kenye nataka. Mi najuanga kenye
Nini ya mdongo mwiko hapo? Unaona ile kale kabango ka
Na ninyi mmepika?
sisi.
Yeah.
Yes, wanapika.
Haki mpike mkule mtoto yetu, nawapenda, msikufe bila kukula.
We're gonna eat, Geoffrey.
Waambie wakule na wapenda.
Yeah. Geoffrey, I wish ningekujua kitambo.
Haki tungekuwa mbali, si tungekuwa
Wallahi.
Saa hii sasa mimi hata mi nawishi kwa nini sikuwajua mapema nikapata.
Geoffrey, unajua pole pole kwa kusema hivi. Unajua mimi bedhe mimi huwa sijali.
Yeah.
I'm always open.
I know, that's why I love you.
And mi huwa like sieki watu chini, like if you are not helping me, like siwezi kufavor, you understand me?
I know.
So nilikuanga na kuwatch kwa simu ya Omondi.
Ile time nilisaidia Omondi,
I wish to know you. I used to know you before, but kuna this time nilikuwa na huyo like I used to watch you and I was like, yeah, like wow.
and najua huyo ex it's normal.
And like Chuki and everything, bro, like I can't say it here.
I know darling, God bless you.
Yeah. But you
No that shit. Unajua mi wacha nikwambie kitu. Wacha nikwambie afya, wacha nikwambie kitu inaniuma. Mimi nakwanga nimekaa hivi, mi nikitulia kidogo, huyu msichana wacha nikwambie kitu ameniuti. Hata sijui niliomba msamaha.
Ehe.
Nani afya kitu niliomba msamaha, niliambia best yangu alikuwa ananigift kitambo, aliwahi nisaidia hata kama ni kidogo.
Unajua gift hata kama amekusaidia, hata kama ni kidogo, hata kama ni mabati, aliwahi nisaidia.
That's true.
Uwezi kukuja kabisa ati huyu demu afanye ni mtusi tena, ati because niliwahi mtusi. Nilimtusi because niliumia hiyo time. Kumwomba msamaha, si ati nimemwomba msamaha ati nini. Nilimwambia tunaweza move on, but sio lazima unipee gift. Si unajua hivyo?
Okay.
Sio lazima afya unipee gift because ndio nikusifu. No.
No.
Mimi naweza kutusi but sio lazima unipee gift. Mi watu wangapi hapa wanipee gift na nawasifu usiku na mchana? Kwa lazima Lion, lazima universe ndio niweze kusurvive TikTok. Afya sasa nang'ang'ana usiku na mchana. Kwanza mtu anadili na finance mtima juu. Huyo ni mtu ako na vitu kubwa majuu. It's not easy. Ukiniona vile nimekaa hivi afya. Sasa nakaa hivi, naenda kucontrol pale watu wanafanya.
Okay.
Alafu ameko ati Dani sijui Dan. Jennifer ndiye ameongea hapa. Guys, mlikuwa hapa Dani, Jennifer Kenya ameongea. Si amesema Dani alinitoroka. Dani ndio huyo ametype, sijui ametype ametokea wapi. Hivyo ndio hivyo, labda Jennifer ametext watu, amewatext akawaambia, Sheri, mi sio lazima niitwe, nimechoka. I want to drink, I want to bully people the whole day. Mi leo silali, ndio nimeamka saa 8 usiku. Nafaa kulala saa 8 ya usiku ya kesho. Havi, hebu nitumie hapa nini hata kaweli hapo kamoja.
Haya, sitaki kuchambwa, mi sitaki matusi, nimeokoka siku hizi, nilichoma weekend.
Hapo sasa. Hivyo Dan ndiye amesema. Amesema sijui ulinitoroka.
Nani amesema hivyo? Asiniletee.
Si ni huyo Jennifer?
Akina si asubuhi mlikuwa poa kabla sijaenda job, si mlimwacha mkicheka wote.
Nilikuwa nacheza magemu, acha nikuambie sometimes. Unajua gift sio kila kitu na ni afya, si watu tuko majuu. Sometimes kuna vile tunasikia kila kitu kila siku upewe.
Exactly, si huwezi pata kila kitu because sometimes mtu
Sometimes tunatakanga tupande tuongee mambo, tupandise au magifta tupige hata tukunywe kwa girupu, si ndio?
yeah. Yes, yeah. It's true, you're true.
Sometimes tuongee, sio lazima kila siku gift gift gift. Hata watu huchoka because nawaelewa, mko majuu, mnalipa bills.
Inaweza chokesha, si uongo.
Yeah, sometimes unaona vile umepanda hivi, tunasikia raha, tunaongea, mi nakunywa na wewe unapiga cheers. Hiyo ndio solution. Sio wewe unaenda una dance mpaka unatoa jasho, matiti inarushwa juu, alafu utake ati openet, sijui nani mi siwezi, sinanga hiyo tabia.
Ni ukweli, ni ukweli.
Unaonanga mi hata nisipopata na survive.
Na saa ingine utapata, saa ingine ukose.
Exactly.
Unajua pia majuu tunalipagwa na every 2 weeks.
Alafu wacha nikwambie, naona hii vita imetokea wapi? Vile nimeanza kutongoza King Master.
King Master.
Mi nampenda.
Thank you babe. Thank you. Thank you. Big respect my darling.
All right, my Geoffrey. King Master, mbona umenyamaza hivi?
I can't
Kwani unafanya nini huko behind the scenes?
Hakuna vile inafanya, nimelala tu, niko kwa kitanda.
because mimi siku hizi sitaki bwanangu akuje kusenga. Nilichoka na bwana wa US, sasa niko na wa Kenya.
Sa Geoffrey umechukua King Master, acha uchokozi.
Kwani nimekuwaga na nani? Si mimi niko na mzungu na Geoffrey.
Dani, mimi nimejaribu kukuandikia but nimeona watu
Mkono.
Oh, nikukome hapo.
wananibuli. It's okay.
Wewe King Master usinicharaze mimi, wacha nikome.
Siwezi, siwezi kucharaza, siwezi.
Dani, wacha nikuambie, nilikutext kabisa mpaka nikutext, wacha niangalie Dani kitu nikuandikia. Nilijaribu kutext but I was so nilikuandikia hapa. I think niliandika ikuenda.
Babe, babe, wacha niambie hawa watu, kama ushatombwa na uendelee mbele na maisha, tafadhali tafuta mwanaume mwingine. Mi sahii niko na Geoffrey na msikuwe jealous naye cause ni mapenzi.
Mapenzi naye ni mapenzi, mtu acha achoose.
Yeah, so mtafute wanaume wengine tafadhali.
Nimekuandikia, nimekuambia I was so down. Kubuliwa hivyo ikunifurahisha. Kuni kunidharau
Na harusi yenu ni ya lini?
chini ya kutoka jana. Ati because nilimuingilia namuuliza, kwa nini umekula huyu pesa umemaliza?
Mpaka akaenda kukopa mtu anako Amerika. Tena akakula mwingine wa Canada. Anakula kula kila mtu. Anakula mpaka mademu.
We?
Hiyo kumuuliza imekuwa worse. Anakula kila mtu inbox. Anakula kila mtu. Sasa hiyo Opnet wako karibu kuisha TikTok. Mark my words. Sasa hiyo utaona Opnet ameinua macho hivi TikTok.
Jeni wangu maskini.
Tena umenigeuka.
Nimesoma hapa chini. Si nimeona mtu ameandika hivyo ama najionea zangu pia mimi. Geoffrey. Geoffrey, ni wakati mgani time nzuri ya kukam Germany?
Summer time saa hii ati nakaa ati unakaa hivi. Opnet anakanga hivi TikTok 24 hours. Akisikia Mwiti amefungua live. Hata bwanake kuna siku atachoka. Bwanake atamwambia wewe kazi yako ni kutuma pesa badala ujijenge. Badala ununue mashamba.
Owe.
Opnet akisikia Mwiti ako live, urururu, anakimbia. Akisikia Jeni, yaani wacha niwaambie bwanake kuna siku atachoka. Hiyo nani nimewaambia ukweli. Bwana anataka bibi wa kujiendeleza, kumuonyesha nimenunua mashamba, tunafaa tujenge.
Uwe, opulent.
Siku bwana atachoka, ndiye atajua hizo marayo na anatuma hapa, sina tukuanga 150 mimi nanunua. Dani, mimi nakusifu ukweli nakwambia asante kwenye uliwe nisaidia. Hiyo bei ulinipea, nunua kuku.
Turu,
Sasa hii kuku sinataka mayai, mimi ndio nauza mayai Nairobi mzima za kienyeji. Opnet alifungulia Jennifer ndiye anauza mapombe. Miss Joy exactly time, chili the timing. Nataka kuona na nyinyi mmetuonyesha vitu kubwa kubwa Kenya. Wewe kamara yaka. Miss Joy ulituma mpaka ukafika level 39, siku hizi utumi, hauna lolote. Miss Joy siku hizi una lolote, churus. Wewe siku hizi uko na nini? Wewe umebaki kurandaranda unatuma guest union.
Babe, hebu waambie kina Jason wako wapi, walikuwa wameshikilia Jenny, sasa wako wapi? Jason, si unakumbuka?
Jenny anaweza wakula mpaka waise. Jason alitoroka. Angalia vile tunaongea hivi King Master, I'm so down. Angalia Pasu sahii ako chemotherapy number 4.
Ala.
Pasu mwenye anawatumia gift ako number 4 cancer.
What?
US. Uliza watu wanajua. Na watu wa Kenya hawezi jua kumbe mtu ni mgonjwa. Hakuna mtu amemjulia ako mgonjwa, ako stage number 4. Huyo ndio Geoffrey nawaambia. I feel pain. Hamtaki kuona watu wa majuu mnatuma Kenya. I feel pain. Ulizeni Pasu ako namba ngapi? Kansa namba ngapi?
God's own. Yeah.
Nani afya kitu inaniuma? Watu wa Kenya watakangi kujua afya yako, hawataki kujua, wanakuambia tuma. Tuma. Tuma.
Wa?
Pandita Miskai ndiye alienda kumtembelea juzi. Muone Kenya anafanyiwa. Kama sio chemotherapy. I'm telling you watu mko majuu. Jipendeni kabisa. Mungu ndio maana ananipenda. Na wapigania patinya muoni. Jennifer watanunua pombe. Watu wanakufa na makaza majuu, depression majuu.
Maskini.
Hii ya Pasu inaniuma. Hii ya Pasu si yuko normal. Inaniuma.
Kesho kesho ndio mtaona kabisa nikisema sitaki watu wenye wali mi uzuri wangu akina hawa misikio ya wako nitumie hizo gift. Sisi nafisikianga vibaya. Sasa hii mtu ako mgonjwa, hakuna mtu anamjua. Hakuna mtu anamwandikia. Akina Opnet yao wakigonjeka kesho. Wakiwa chemotherapy sijui number 2 stage 2. Ama wakiwa na shida, hakuna mtu atamkumbuka. Mtu wa Kenya atakutumia handout, atakutumia Galaxy, atakutumia karayoni kamoja kenye uliwahi mtumia rayoni 50. But mimi nawaambia ukweli, nawaambia ukweli, hiyo level 42 sahii ungekuwa na nyumba imefika 40 floor. Opnet, unasikia? Sahii ungenunua shamba hata kama ni Nairobi, sahii nyumba yako ingekuwa 40 floor. Wacha kunywa pombe ulalie masikio. Wacha kusaidia wanawake, wewe umelalia mafi. Wacha kuchukua pesa ya bwana yako unalalia mafi. Unasikia? Sahii ungekuwa 40 floor, nakwambia the fact, kama nakudanganya. Mi ndo huyu pesa zenu zenye mlinipea nilitumika vizuri. Brother yangu na sister yangu wanaenda Canada wawili. Soon and possible. Soon and possible niko na Kitengela kishamba. Title deed niko hapa. Halafu kitu ya pili, mi mwenyewe niko majuu. Najengea mate nyumba ya ina cost 10.2 million. Sijengi nyumba ya 3 rooms. Waendelea kutuma. Mimi tuma gift ukiwa na raha yako. Tuma gift saa ile unajisikia. Hiyo pesa, angalia Miss Roso vile alienda akaanza kujitengeneza. Sasa hii Miss Roso Mombasa anajenga maapartment, amenunua shamba kubwa. Sasa hii Miss Roso angalia, ulizeni akina nani wa Mombasa. Nyumba yenye inajenga ushago ni 10.2, hiyo ndio gharama niliweka hata kama ni 3 years. Simalizi hiyo nyumba saa hii. Kitchen itakuwa imecost half a million. Kitchen yangu ya mati inatoka Turkey, sio Kenya. Vitu sasa nimechengea Kisii zimetoka zote Nairobi, kutoka mawe, kutoka waya, kutoka kila kitu. Wewe endelea kutuma na bado nitakuwa na wacheka. Enda waambie bwanako mchanuke. Bye. Thank you. Nani, wacha niweke wimbo ya Mungu kidogo. Mungu mwenye heshima.
Tumsifu Bwana kidogo.
Ya Mungu ananipenda. Sio watu wenye walituma sahii ndio wanataka kunitafuta. Kwa sahii ndio mnakuja kuandika kwangu. Mkituma mkuwa mnaandika hapa. Walikuwa naandika hapa. King Master, hao watu walikuwa natuma gift walikuwa naandika commenting hapa.
Hapana, si sahii wametuma, wanaona
Sahii ndio wana comment sahii washakuwa wameshajua tunaendelea usiku na mchana.
Babes, wanaona ni hao watu wasi wametuma, wanaona niko hapa na wewe, si unajua lazima guys move on tafadhali.
Ah, hii mi wasiniletee bali walituma.
Okay baby, hebu tuweke music.
Bali walituma watafute.
Kia Mungu King Master.
Waende wa comment huko.
Die Nordsee ist einfach mein Wohlfühlort. Und jetzt habe ich sie auch.
Hebu endeni watu wawafungulie, mi bora nime
Denor Nordsee Waschmittel, Weichspüler und Fresh.
Wacha niweke hii wimbo
Schnelles Trading kann etwas steif wirken, aber lieber
ya kunitia nguvu watu wenye tuko na nyota kubwa kubwa. Mi nifungue live halafu nikuwe na watu.
Steigen oder fallen. Into CFD Trading?
Kanyambo, umekuja kuniwatch, si ufungue sudo ukuje uniwatch. Unafanya nini kwangu my darling? Kanyambo, unakuja kukomenti hapa si nini? Sasa ile umeshaisha ndio unakuja kunichungulia. Ati Kanyambu na yeye amekuja na karibu kake. Hakuna mtu atakuwa down. Wacha niwaambie. Hakuna mtu atakuwa down. Press TV usitoke TikTok because utakuwa down. Never. Au watu wanapendanga mtu akiwa down. Unaonekana mjinga. Never. Au watu ni wajinga. Do you? Hata wakusengenye, hata wakutusi aje. Nothing else.
Unaona akina Openet wanajaribu kukua juu, wanajaribu kujifanya. Gift is nothing. Gift is nothing, guys. Gift is eli usifu hao watu wako chini, hao watu wanakucomment, hao watu wana tap tap. Una gift mtu, unasifu mtu because ya gift. Hiyo ni manipulation. Mnasaidia mtu ati because na content. Mimi niko na unacharaza magifta, mimi nasacharaza, kwani hujui? Mimi nawacharaza kwani yes.
Thank you, Geoffrey.
Unanisikia Best TV?
Nakusikia, Geoffrey.
My dear, don't be you down. Nothing else inaweza kuleta down kwa hii app. Hii app ni kama toxic.
Yeah, ni kama ya mashetani.
Ni kama app ya
Alafu wenye wanakuja kukutusi ndio wenye unasaidia comment section.
Usiku na mchana. Si unaona mimi vile nisaidia Nyakwali, kutoa Nyakwali kwa shimo.
Very true.
Sasa ndio anakuja hapa kuniongea.
Na mimi na Nyako na alikuwa ananichekelea huyo nyanyarukia.
Hapo sasa. Unasaidia watu wenye hujui. Sasa hiyo Opnet anasaidia Jennifer. Opnet atakuwa anaenda huko Nairobi akunywe hiyo pombe yenye imeungua. Opnet, unasikia? Wewe kwanza unakaa nikaa uko na mavi.
Let me tell you, comment section, jaribu kucomment anything negative. I'm a moderator here, nitakudrop. I will block you. As a matter of fact, I will block.
No. Wa block nani? Alafu guys, wacha niwaambie mkitusi huyu dem. Sasa mimi ndio nitawa block. Hata mimi nikikunywa pombe kabisa nakanga mjinga. Kwanza mimi nikunywa pombe, alafu ni wao mtu msitarau mtu hivyo. Nonsense.
Thank you, Geoffrey. At least you called me. Ulinipigia na tukaongea na ukanipea motisha.
Yeah, nani nisikie vibaya. Sometimes it's not utasikia down ati because wote TikTok tumekugeuka how. Hivi ndio walifanya Pretty Woman karibu akue down.
Hata yeye alinipigia leo.
Alikutafuta woi.
Akaniambia that's exactly what wewe Okoth Madiaba.
At least I feel happy. Oh yes.
Nilipigwa na MC Chris, Pretty Woman, Boscan tumeongea na yeye, Chinedu, my friend.
Good. Mi sikuwa I feel ni vile sikuwa na ningekuwa na ile time namba yako I was like hey, huyu ndio mtu ningepigia wakati yako down.
Thank you, Geoffrey. Thank you. Thank you for standing with me.
Ni vile sasa ilikuwa but I feel najua kabisa vitu zilienda like shit, but wala hivi mi nakwambia Pretty, Pes TV, mimi nikunywe hii wiki mzima, unaona nikunywe hii wiki mzima alafu mtu anipigie video call, utaona huyu Geoffrey mwenye tunaongea na wewe.
Thank you, Geoffrey. I really appreciate it. Pretty Woman. Thank you, thank you. Hadi sahii umevaa nini hiyo dera umevaa kwa kichwa inaitwa dera ama inaitwa
Sometimes unapata nimetoa na kaa vibaya.
Geoffrey, Geoffrey, cheers. Nakunywa pombe sasa hii.
Yes. Hey, mtu asikulete down. Hata mimi nikitoa hii kitu alafu mtu anipige nikiwa na kipara, utasema kwani Geoffrey umetumwa?
Thank you, Geoffrey. I hope we meet one day back in Kenya.
I will meet, my dear, usijali anything for stupid things. Sometimes vitu zinatufanyianga. Runa huyu ananipigianga ananikuta na kipara na chini, huyu ni Geoffrey anaongelesanga TikTok.
Geoffrey, thank you so much. You're a beautiful soul deep down.
Yeah.
And I know you, and that's why I love you.
Alafu mi sina hiyo roho mbaya hivyo vile people they think.
No.
Never. Never. Mi najua kabisa.
Hebu kwanza, hebu kwanza wachezee hiyo wimbo ya sijui mdomo kibonza kichwa
Eh, inaitwa muda
usinene mabaya baraka mate baraka.
inaitangwa inaitangwa aje guys? Eh, inaitangwa hii. I think ni hii inaitangwa aje? Tuheshimiane ama ni hiyo? Sijui kama ni hiyo. Mdomo uliponzwa kichwa si ni hii, I think.
Sparen mit Kaufland.
Guys, mupee nani Best TV Raf.
Von Donnerstag bis Spare dir den Weg zum Discounter.
Msiwaifanyie watu hivyo.
Funny frisch. Chips frisch für je 99
It's love.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.